Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii pool nimewekea watu wa Burundi. Nimewekea kwa sababu Burundi kuna kitu inafanyika hapa, lakini wacha niwaambie Wakenya watu wakuambia, lakini italeta noma baadaye. Mimi wacha niwaambie mapema. Kuna kazi zingine unafanya hapa Kenya ambayo italeta shida kwenyu kama watu wa Burundi. Hizo kazi wachana nayo watu wa Burundi, itawaletea shida. Unajua ni kazi gani wa Burundi? Kama umeingia kazi ya majengo, kazi ya ufundi, kazi ya ufundi hapa Kenya, hizo kazi ya ufundi unafanya hapa Kenya itawaletea madhara. Wakenya wanaodanganya wataki kuambia, lakini itawaletea madhara. I'm telling you the truth. Hizo kazi wacheni nayo, kazi ya mafundi. Alafu pia siku hizi pia nasikia Waburundi wako wengi mpaka huku ushago. Waburundi wamejaa mpaka huku ushago, ndani ndani huko wanafanya makazi. Maburundi wameingia kwa pikipiki, itawaletea noma. Wameingia mpaka kwa maid wafanye kazi, bado itawaletea noma. Waburundi mimi siwadanganyi, wacha Wakenya wanaodanganya. Sijui sisi hatuwezi enda ki South Africa, hatuwezi nini, wanawatolea wimbo. Au wanakutolea wimbo au wanasema hatuwezi enda ki South Africa, au na kuna makazi zao. Au si fundi ya kujenga, au si maid, au si wachungaji mang'ombe, au si watu nauza viatu, chunga sana. Au wanasema hatuwezi enda kama Tanzania, au si wa Kenya. Hatuwezi enda kama South Africa, au si wa Kenya. Usigani Wakenya wakienda kufanya kazi Saudi Arabia au nchi za Waarabu huko, so nyinyi pia umejaa huko, sasa lazima ukuwe hivyo. Wacha niwaelezee Wahindi kazi ambayo hufai kufanya, wacha niwaelezee kazi ambayo usifai kufanya hapa Kenya ambayo itawaletea noma. Kama example, mambo ya ufundi, fundi ya kujenga nyumba, fundi ya Kenya wanalipia 15,000, 1500. Mtu ya mkono analipwa 700. Hebu niambie sasa, Mburundi amekuja, Burundi analipa 500 fundi, mtu ya mkono analipa 300. Hapo Kenya wasitoe fujo, Kenya wanyamaze tu, Kenya wakae tu kama wasikae kama South Africa. Haya, Burundi mimi waambia tu, nimewapigia hiyo hesabu. Haya, hesabu ingine nawapigia Burundi, mfanyikazi maid Burundi anafua nguo na 250 au 300, Mkenya anafua nguo na 500. Haitaleta noma. Haya, Mburundi anakuja kazi ya kwa mwezi anakubali kufanya kazi 1000, 1500, 2000. Mkenya yeye anasema anataka 3000. Mimi nauliza, haitaleta noma? Mimi nauliza nyinyi, haitaleta noma kwa Kenya? Haitaleta noma? Muuliza swali, haitaleta noma? Waburundi si mimi siwataki, wala mimi nawaonea wivu, wala mimi siwataki kwa Kenya. Kuna kazi zingine Burundi wachana nayo wake Burundi. Hebu imagine Burundi anaendesha pikipiki hapa. Burundi anaendesha pikipiki Kenya. Yeye anafaa kwenda hata bei, anaweza enda bei anataka. Haitaleta noma. Na hao wenyewe pikipiki ni Mkenya. Tena wengi hao ni wa polisi. Burundi ako na pikipiki Aligam. Burundi ako na pikipiki Kileleshwa. Burundi ako na pikipiki Runda. Na Mkenya hawezi fanya kazi huko, polisi wanawashika. Na Burundi ako na pikipiki huko na Masai. Burundi sasa nasikia wako ushago. Kwa kila mtu ushago kwao, angalia kama Burundi yuko. Angalia kama Burundi iko kwao ushago. Burundi nasikia iko kila mahali ushago. Burundi nasikia iko kila mahali ushago. Ushago wa kila mtu Burundi nasikia yuko. Hao ndo nachunga ng'ombe, hao ndo nafanya hizo makazi siku hizi. Kitambo haiko kwa nafanya watu. So mimi nawaambia wa Burundi kuna kazi zingine wachana nayo. Wa Burundi itawaletea noma Burundi. Nasikia wa Burundi iko na ID.
Maburundi kuna ID. Watu wa one term unasema Burundi wasifukuzwe, lakini unasema Burundi asipige kura. Wanasema Burundi afanye kazi hapo, lakini Burundi asipige kura. Watu wa one term nasema hivyo. Burundi pigeni paka kura. Kama wanakubali kufanya kazi ya watu, pigeni paka kura. Lakini kazi ya majengo kukua fundi ma Burundi analipa 500. Mkenya anakosa kazi, Burundi utachomwa. Kama mtu wa mkono Burundi analipa 300, Mkenya anakosa kazi ambao anafaa alipe 700, Burundi utachomwa. Kama maid Wakenya wanakosa kazi unapewa Burundi kwa sababu ni cheap, wa Burundi utachomwa. Burundi mimi nawapea warning mapema. Burundi mimi nawapea warning mapema. Kama una hizi kazi unataka kufanya, uchajiwe bila Wakenya wanachajiwa. Usiweke lower price kwa sababu value ya pesa yako iko chini. Weka the price the same. Haya. Na kama hizi kazi unataka kufanya Burundi, kuwa na work permit ambao wewe pia unalipa ushuru ya wewe binafsi, tena unalipa ushuru ya kazi. Burundi lazima akuwe na work permit ya kulipa ushuru. Burundi lazima akuwe na personal tax return kwa sababu Burundi wameanza kufanya kazi. Haya, mimi maliza Burundi. Burundi chungeni.